Kupitia Mtume Paulo akafunua siri hii ya kipekee sana, kwamba neno tunaolihubiri kwenu halikuwa ndiyo na hapana, lilikuwa ndiyo peke yake. Neno ambalo tunaliongea halina pande mbili, ndiyo au hapana, upewe au unyimwe, upate au ukose. Neno ni ndiyo na amina. Maana yake Mungu amelihakikisha neno lake. Kama tukiliamini katika mazingira yoyote, tukajua neno ni ndiyo, maana yake ahadi zote za Mungu katika Kristo ni ndiyo na amina. Kwa hiyo ni lazima useme kila ahadi ni ya kwangu na uimiliki, na hiyo ahadi itakuwa amina kwako. Amina maana yake iwe vile ilivyosemwa. Usidanganyike wala usisumbuke wala usibabaishwe na maoni ya watu na mpango ambao dunia inasema. Amini na ujue Bwana alichokisema ni ndiyo na amina, na itakuwa kwako. Huu ni mwaka mzuri kwako. Neno litatawala, neno litafunua uweza wake, baraka zake, mema yake yatakuwa kwako. Utalindwa, utatunzwa, utaheshimika, utapenya, utafikia malengo yako yote ya mwaka huu katika jina la Yesu.